Ni asubuhi na mapema nyumbani kwa Mama Isabel wakiwa wanafanya powerhouse. Karibuni na kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mimi nipende kuwashukuru kwa ujio wenu siku hii ya leo. Sikutegemea, nimewalika tu mara moja, lakini nashukuru kwa wito wenu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Jumamosi ijayo tutafanya tena ibada kama hii. Unapokuwa na nafasi ya kumwalika mtu mwingine, mkaribishe. Hizi ibada ni kwa ajili ya watu wote. Mungu wetu habagui. Amina.
Amen.
Sasa kwa kuwa tulishamshukuru Mungu wakati tunapata chakula na kufunga ibada yetu, niwaruhusu sasa muende nyumbani. Mungu awabariki sana. Unapojisikia kunishirikisha jambo lolote, usihofu, mimi nipo muda wote. Mungu awabariki.
Amen.
Amina. Karibuni sana. Mungu awabariki mno.
Asante sana.
Amina.
Wabeja mama.
Wabeja sana.
Twilumba sana.
Huyu Yesu. Sasa wamama leo walisema wanakuja kunitembelea. Ngoja niweke mazingira vizuri. Sijui wanakuja saa ngapi?
Baada ya hapo wamama wa WWK wanaenda kumuona mama huyu kwa kumtia moyo. Karibuni.
Yaani waandalie chakula na wao kidogo hapa.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Za siku nyingi.
Njema, sijakuona siku nyingi.
Nipo ndugu yangu, busy tu online huko. Si unajua tena mambo ya online.
Unajua hadi kanisani sikuoni siku hizi.
Yaani mimi nasali online mwenzangu.
Jamani.
Haya mambo yenu ya kila siku ibadani haya mimi online tu.
Jamani, wakati mwingine ibidi tuonane kanisani tukutane.
Ni kweli shida sasa, unajua siku hizi za weekend sijui na ibada za Power House kuna marudio Forevermore ile sura ya
Forever sura ya ndio nini tena?
Nani tamthilia marudio sasa ndio siku ya nyinyi mnaenda Power House.
Na hisi tumeshafika. Sijui ndio penyewe hapa.
Hivi hebu utakula, hebu tujaribu.
Nyumba sikumbuki. Hebu ngoja nimpigie simu kwanza.
Wewe piga, mimi na biashara online kwanza kidogo.
Jamani.
Alo mama.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Hivi nyumba yako ni namba ngapi vile?
Nyumba namba 2 mama.
Kumbe ndo hapa tumefika.
Amina, nakuja kuwapokea.
Ndo hapa afadhali maana muda wa kupoteza sina, online biashara.
Ni hapa. Jamani.
Asante.
Halo. Baby. Ndo naenda huko kwa wamama, si unajua wananivuta vuta na nilazimisha sasa, nawatia moyo. Sasa unafikiri ile jambo letu itakuwaje? Tukifunga ndoa unafikiri watanichangia nisipoonekana onekana? Ndio. Nishafika kwanza, nishafika, sija wakanisikia sasa nikashindwa hata michango yenyewe. Haya.
Nasikia
Nashukuru sana.
Umepotea sana mpendwa.
Yanaonekana, naonekana sasa ndio hivyo tena. Si unajua mambo ni mengi, usichana au maji ya moto.
Kwani wale mambo yako ya kausha damu umeacha siku hizi?
Siku hizi kidogo najitahidi.
Maana wewe kwa matukio.
Awe acha tu.
Angalau hata tumekuona leo.
Jamani, muda wa tuliokumbanga kukutana, sijui wenzangu watakuwa bado wananisubiri. Mambo ni mengi. Bidhaa zangu ngoja niende nazo kule kule. Nafunga duka chap chap, naenda na bidhaa zangu. Mwisho wa siku tapata mteja huko huko. Bwana ni mwema. Jamani, sio nyumba nitaikumbuka.
Ile biashara yetu ile.
Ninayo.
Naomba.
Lakini nawahi kanisani. Kwa wamama.
Au sijali, naomba kwanza utaenda kanisani.
Tulipanga kukutana na mama sasa. Anyway, ngoja nikupe.
Nipe kwanza, nipe kwanza.
Kuna hii hapa. Alafu hiyo hapo 150,000 tu.
Mimi na 50. 50,000.
100,000 basi utanitumia.
Fanya hivyo ili uwahi kanisani na 50,000.
Amina. Amina. Sija alisema namba 2 vile, hebu ngoja nipigie simu. Three, three.
Mama.
Hivi ulisema namba 2 hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ulisema namba 2 maana naona nimechelewa.
Ni nyumba namba 2 mama, umefika?
Nimefika.
Haya, karibu sana.
Amina.
Jamani watumishi wa Bwana, mmewahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbarikiwe
Karibu
Karibuni sana
jamani.
mama.
watumishi.
Yaani kama kawaida yako ya kuchelewa.
Karibu sana.
Mambo yalikuwa mengi jamani, tusameheane mama.
Mungu akubariki sana, umejitahidi.
Asante mama.
Mama wa mishemishe.
Karibu sana mama.
Mama wa
Mambo ni mengi.
Mungu akubariki.
mishemishe.
Mama leo hauna mzigo leo?
Hapa mjini bila mishemishe.
Yaani mama hata kanisani haonekani.
Mzigo hujaja nao kabisa leo.
Tulia basi mwanangu.
Yaani mpaka uzungushe, umalize wateja ndio uje ibadani, umetuweka.
Maana nilikuwa nataka niwe wa kwanza.
Jamani, na nyinyi mmeanza tena jamani.
Ila na wewe una gubu kama nini?
Yaani huyu naye hivyo hivyo.
Hapa mjini unaishije?
Mimi nilikuambia biashara zote online, we mafurushi.
Mafurushi mwenzangu vimenishinda na utu uzima huu.
Labda ndo umfundishe, uanze kumfundisha sasa aanze kufanya zile biashara.
Mimi ndio maana sionekani, mimi sionekani mtandaoni.
Si wewe unajua mama wa online
Yaani
Shida
kila kitu, hata mpaka ibada online mwenyewe.
Yaani nasubiri
Yaani, hebu
hata kanisani hawaonekani.
bora yake mimi namuelewa.
tusikilizane. Hebu tusikilizane. Mtumishi wa Mungu, tumekuja tukutie moyo.
Amina.
Tumesikia jinsi ambavyo unaendelea na Powerhouse.
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema, ingawa kuna wakati sikia kukata tamaa, kurudi nyuma, lakini kwa kweli najitia nguvu katika Bwana.
Ndio.
hivi hivi Powerhouse na yenyewe haiwezi kawa online, maana ibada zote siku hizi online. Sasa hata hiyo Powerhouse online vipi?
Yaani mimi nawaambia wamama, hii ibada ya Powerhouse msiichukulie kawaida. Yaani Mungu ana mpango wake kupitia hizi ibada za Powerhouse.
Kashaanza.
Kwa hiyo
Alafu
Kashaanza.
nyinyi kama wamama ndio mna nguvu kubwa sana. Yaani sisi wamama, yaani sisi ndio tuna ushawishi mkubwa sana kualika watu kuja kufanya ibada.
Tuna nguvu gani? Tuna nguvu gani mtumishi? Wanaume tu wanashindwa, sisi tunawezaje?
Tulia ni kwa tulia nimuulize.
Mimi kwa kweli sijaelewa bado.
Wewe unasema kwa sababu mambo yako mazuri.
Huyu anasaidiwa.
Alafu haya mambo hayahitaji kwamba mtu unaelewa.
Mambo ni mengi hapa mjini.
sikiliza mtumishi.
Kila kitu kiwe na
Bwana anafanya mwenyewe.
Mama wa mishemishe, hebu sikiliza nikwambie.
kiasi.
Unajua Mungu anaangalia pia wakati mwingine ujitoe wewe. Na kupitia wewe kujitoa ndio Mungu anaweza akakubariki hata hizo mishemishe zako.
Wewe unasema, wewe wasema.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Mimi nina swali, naomba niulize. Hivi unajitoaje ikiwa kama wewe ushajitoa hiyo sijui ndio Powerhouse, bado tena uje sijui midnight prayer, bado uje sijui masaa 5 kila Jumamosi ile una kweli jamani, wewe unaweza zile ibada zinapokuwa nyingi
Ya kunena kwa lugha masaa 5.
Hayo
nyingi.
Bado kuna kutulia, bado kuna kufunga siku 3 kavu.
yote
Mambo yangu mimi nafanya saa ngapi?
Tena ngoja niwaambie.
Kuna siku moja nilidondoka Kariakoo.
yaani hayo yote ukilijua neno
Hizo siku
Nakuelewa.
vizuri,
3 kavu.
Hebu
ukilijua neno
Mimi
sikilizeni.
vizuri.
nakuelewa.
Sikilizeni wa mama.
Mimi nina kaushuhuda. Hiyo tatu kavu alafu nikakutana umeme umekatika. Dada zile ngazi kidogo zinitoe roho.
Lazima.
Wewe sikiliza watumishi.
Lazima. Mimi sifungagi zile.
Sikiliza watumishi.
Lakini mimi niwashuhudie kwenye hili jambo la Powerhouse.
Ili kanisa lazima uwe umejipanga.
Mambo ya Powerhouse dada, kujipanga.
Yaani kuna wakati, yaani nyinyi, mimi nawaambia ukweli, kusema ukweli wa Mungu kabisa.
Usikurupuke.
Kuna wakati unaweza ukasikia kama vile nyumba yako inataka kuwa na ukame, lakini kupitia hizi Powerhouse Bwana anafanya jambo. Mimi kuna siku naamka najiona kabisa, yani leo sijui naanzia wapi, lakini huwezi kuamini.
Alafu
Sijui Bwana anafanya fanyaje. Ndio ule wimbo tunasikiaga wakati wana praise wanaimba, sijui utendavyo, sijui muujiza
Halo. Halo.
Subiri
unatoka wapi.
Bado niko huku.
kwanza kidogo. Ni kama nimekuelewa vile.
sikiliza mama nani.
Sana, yani mimi nakwambia ukweli.
Eti
Shida ni kwamba pale majirani wanaonizunguka.
Jamani naombeni nitoke mara moja.
Jamani.
Natoka mara moja, kuna mtumishi.
kausha damu umeanza.
Hapana, kuna mtumishi nilikuwa naongea naye kabla sijafika hapa.
Majirani wanaonizunguka.
Yaani hawa majirani hawahitaji vitu vikubwa, kwa sababu mtu
Sasa ni wa muhimu. Mama Powerhouse, mimi
Subiri
sasa
naomba
basi kwanza kidogo.
hivi nimegundua mtu ukimwambia swala la maombi, watu wanahitaji kuombewa, watu wanahitaji kumjua Mungu.
niage. Amina. Mi ngoja naomba niende kwanza kidogo.
Usiondoke.
Na wewe kazi yako ni kualika.
Zile shida zako ndo maana za kukabwa usiku haziishi.
Mkumbuke huwa tunawaombea hawa watu.
Wewe ambaye wa online hata ibadani waonekani, bora mimi nakuja mara moja moja.
Sikilizeni niwaambie kitu.
Online mambo yote.
Halo.
Kunyanyuka kwanza kufanya powerhouse ni wewe tu kuchukua hatua, kwa sababu kule kanisani kila wakati wanaombea kwamba Mungu onekana kule kwenye powerhouse.
Ni kweli
Wewe ukialika hata mtu mmoja tu utaona kitu kitatokea pale.
Kwa hata vile
Utakuja kushuhudia.
Hata yule Mama Juma,
Hata huyu, hata awe mke wa shehe atakubali.
mabodaboda wale.
Ndio.
kabisa, mimi nawaambia ukweli.
kwa mimi nina shida moja, nakabwa usiku.
Walafu ukiwaalika
Kwa hiyo nikianza
Unakabwa.
nao pia wanaalikana, watu wanamhitaji
powerhouse hii shida itaisha.
Yaani shida inaisha kwa sababu
Mungu.
Kweli eh?
uwepo wa Mungu ushatumwa kule kupitia hayo maombi ya midnight prayer, maombi ya Ijumaa, kunena kwa lugha. Nguvu ya Mungu ishatangulia huko nyumbani kwenu.
Amina, amina. Yaani ni kweli kabisa.
Ndio. Hey.
Anachokisema mama ni kweli. Na mimi kiukweli kuna wakati nilikuwa nasikia kukata tamaa kurudi nyuma.
Hey.
Hivi mlivyokuja leo, nimejua hili jambo Mungu ana mpango wa Mungu.
Ni la Mungu.
Yaani huu ni mpango wa Mungu kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nashauri wakina mama
Kumbe asante kwa kutualika.
Thubutu, thubutu.
hawa, Wamama pale kanisani pia waamuke.
Jamani, kweli kabisa.
Wakati mwingine ndio maana mtu unasikia kurudi nyuma, hausikii simu za wenzao kukwambia mimi leo nimepata wageni kiasi fulani, mimi leo nimepata wageni wangapi. Ndio maana mtu unasikia wakati mbona kama nafanya mimi, lakini kumbe kuna watu wengine kwa sababu hawajaelewa hili jambo vizuri.
Sijui kama nimekuelewa.
Aha, nimeelewa.
Na halafu hamna.
Kwa hiyo no excuse kwenye powerhouse.
Yaani hili jambo ni la Mungu, limetoka kwa Mungu.
Alafu na sisi wakina mama ndo wenye ushawishi wa kuongea na wale
Kumbe.
Sana.
majirani na nani kuliko kina baba.
Sana.
Sawa sawa.
Tuanze sisi kina mama. Alafu
Sana.
Sasa
online sawa, lakini kuna wakati Mungu
nitawaalika online pia waje live hapa.
waite.
Nitawaita.
Kabisa.
Amen.
Wateja, yani hao wanaokuletea sabuni, hao wanaokuuzia eleni, ndio hao hao wa kualika.
Kwa huku nauza huku namtumia ujumbe wa kumwalika Powerhouse.
Hao amina, yani hao Mungu anafanya.
Hivi mama kausha damu kaelekea wapi tena?
Ana marejesho, anamtoa roho.
Ameshakimbia.
Marejesho 7 kausha damu.
Na mizigo yake mpaka kasahau.
Basi
Yaani ana mambo mengi.
mimi nafikiri mtumishi wa Mungu tumefurahi,
Bora mimi online.
Yaani mimi nimefurahi sana.
tumejifunza. Mimi mwenyewe nimeongezewa kitu kwa jinsi Mungu anavyofanya mahali hapa.
Amina. Yaani Mungu awabariki
Nimejifunza.
Amen.
mno.
Amen.
Tunashukuru sana.
Tumshukuru Mungu.
Mimi na kitu nimeondoka nacho.
Yaani kiukweli sana kurudi nyuma.
Amen.
Asante.
Hata mimi kwa kweli nimeelewa siku ya
Tumejifunza.
Mama, naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja.
leo.
Amen.
Tumshukuru Mungu.
Sijui ufanyavyo,
Mtanyavyo sijui ute.
sijui utenda.
Jamani, pochi yenyewe nimesahau jamani.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru katika jina la
Katika jina la Yesu
Sijui atakuwa
Yesu.
tunakushukuru Bwana.
shamaliza.
Amen.
Asante Bwana. Amen.
Jamani bado.
Tunakuhimidi katika jina la Yesu.
Amen, amen. Mungu awabariki wa mama.
Mama kausha damu ndo umerudi sasa.
Mungu awabariki. Nisahau pochi.
Tushamaliza.
Sisi wenzako tumetoka wapya.
Amina jamani, Mungu
Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana.
awasaidie. Mungu akubariki sana.
Asante mama mtumishi.
Mungu akusaidie katika kufanya Power House.
Tumejifunza na sisi tunaenda kufanya Powerhouse.
Amina.
Amina. Karibu.
Amina.
Mama Powerhouse, Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana binti yangu.
Asante.
Tunavyoendelea kukuombea, fanya kazi ya Mungu.
Amina. Nabadilika kabisa.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Mtumishi, kwa kweli mimi naona tumekuwa baraka sana mahali hapa.
Amina. Yaani nimefurahi sana.
Tumemuona Mungu.
Mungu awabariki sana.
Wale watu wameshafunguliwa. Kwa kweli mimi hata mimi naona hili swala la Powerhouse kuna kitu kupitia Mungu, kwa sababu tunasaidia watu wanakuja kwa Bwana. Wako mahali hapa asubuhi ya leo.
Ni kweli na watu wanamuhitaji Mungu ya hizi Power House.
Wamekuja kanisani kwa sababu ya nini? Tusonge mbele.
Bwana anahitaji sisi tufanye kazi yake.
Amen, amen.
Amina. Mungu akubariki.
Mungu akubariki. Amen.